Sean Diddy Combs almaarufu kama P Diddy amekamatwa na polisi New York City katika hoteli ya Manhattan, na amekamatwa siku ya Jumatatu jioni, nazungumzia siku ya jana. Amekamatwa katika hoteli hiyo na tunavyozungumza mpaka sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi, na jopo lake la wanasheria wametoa kauli yao kwamba hajapendezwa kukamatwa kwa mteja wao huyo ambaye wao wanaona ni kioo cha jamii, na kweli jamani kioo cha jamii, lakini kwa yale yaliyokuwa yanaendelea imebidi tu akamatwe, na kama unavyojua aliwachenga chenga sana polisi, but this time around amedakwa, na sababu aliyofanya adakwe ni ile video ambayo ilikuwa ikimuonesha akimpiga aliyekuwa mpenzi wake Cassie katika hoteli, na Cassie alikuwa anajaribu kujiokoa ili apande lift ashuke chini, lakini jamaa akatoka na kitaulo fulani hivi akaenda akamburuza pale akamkunguta sana. So P Diddy amedakwa na polisi na sasa hivi yuko chini ya ulinzi na ana kesi nyingine ambazo zinamkabili, lakini ambayo ina ushahidi ni hiyo ya kesi, na kesi amefungulia kesi jamaa, yani kesi kamfungulia kesi P Diddy, na jopo la wanasheria kesi ndio wameamua kufanya hichi kitu, kufungua kesi ile, maana ile video ilienda viral sana na kesi pale alidhalilishwa kama video unavyoiona hapo juu. Kesi alizalilishwa na kupigwa, na yeye mwenyewe mara ya kwanza alivyojiwaga akasema kwamba amechukulia kama swala limepita, lakini jopo la wanasheria yake bwana akaona hapana, swala halijapita, wakaamua kumfungulia kazi mzee baba kwamba oya, ishi humu, kwamba wewe umezingua kumpiga mteja wetu, na jamaa yuko chini ya ulinzi kwa sasa. Na mtandao ama vyombo vya habari duniani mbalimbali ikiwemo CNN wameripoti tukio hili kusema kwamba P Diddy amekuwa ni mtu ambaye anafanya visanga vyake, lakini polisi kama anachenga fulani hivi, anatoka anaingia huko, anatoka anaingia huko, afu so inaisha. Lakini time hii wamemdaka bwana, wap, wamemdaka, wameondoka naye na wapo naye. Pia New York Times wameripoti tukio hili, CNN na vyombo vingine vikubwa duniani wameripoti tukio hili. Mimi naitwa Lawrence Swaffel, your favorite boy. Hii ni Mwananchi Digital. Asante na kwaheri.